Tuko na WAMWIDUKA Band, tumejoin nao hapa na zaidi ni kuelekea katika Serengeti Football Bonanza Septemba 8 na Septemba 9 The Hague katika nchi ya UHOLANZI kule. Jamani, shukrani sana kuweza kufika hapa Mjini FM kwa mara ya kwanza kabisa.
Shukrani sana kaka.
Tunashukuru sana.
Na bila shaka wasikilizaji kwanza wameenjoy tu kupata kionjo kutoka kwa WAMWIDUKA Band.
Ni kweli kabisa, ni kweli
Kwa sababu ukisikia huo utunzi ambao umepita hapo una maana kubwa kweli kweli.
kabisa kabisa.
Na ninyi mmekuwa ni wazoefu mkiperform kwenye majukwaa tofauti tofauti, sio tu Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania, si ndivyo?
Ni kweli. Mimi kwa jina naitwa Elis au manager Elis, ni ki manager wa hii bendi hapa. Kwanza tunashukuru kwanza Mjini FM, Sports Knockout, Sizia Ngoso pale mmetualika leo. Tunashukuru sana kuja hapa. Ni kweli tumekuwa tukifanya matamasha ndani na nje ya nchi. Tumeweza kufanya Sauti za Busara kama mara mbili, tumefanya Johannesburg South Africa mwaka uliopita tulikuwa kwenye Access na matamasha mengine mengi ya ndani. Na tunashukuru pia tumepata na mwaliko wa kwenda kufanya UHOLANZI hii Serengeti Football Bonanza. Ni jambo kubwa sana kwetu, yani tumepokea kwa mikono miwili. Kwa kweli hii ni dalili njema katika kusupport muziki wetu wa nyumbani.
Yeah, wana tuko na Brown Isaya pia.
Yes.
Brown Isaya yeye ndio ulikuwa unamsikia akiwa anapiga zile tungo zake zile.
Yeah, ndio.
Sasa jamani, kwanza kabisa mtupatie kama kuna history yoyote kuhusu WAMWIDUKA Band. Namna gani ambavyo ninyi mmekuwa mkiendesha kazi zenu kwa yule ambaye hafahamu vizuri kwa hivi sasa. Manager, hii itakuwa ya kwako hii, Manager Elis.
Of course mimi naweza nikawa na historia ya pale nilipokutana nao na mpaka nilipokuja mpaka tulipofikia hapa. Si tuanze na historia walipoanzia wakiwa maki walikuwa vijana wadogo sana.
Okay.
Wana historia nayo wadogo sana kiwa Mbeya huko nafikiri.
Alianzia ukiwa wadogo. Twende chap chap hapo.
Bendi yetu tumeanza mwaka 2012 tukiwa jijini Mbeya, na mimi kama Brown ndo kiongozi wa bendi, ndo niliamua kukusanya wenzangu kwamba tutengeneze kitu cha pamoja, na kutokana na watu ambao walikuwa wanatuzunguka wakiniona naimba nini, wakasema bwana, nitakutengeneza bendi, vitu kama hivyo. Kwa tukaanza tukiwa Mbeya, tunazunguka mtaani, tumekuja mjini Dar es Salaam kwa vituo, lakini tulikuwa tumeanzia Makambako, Iringa, tukaja Morogoro, ndo tukaingia Dar es Salaam mwaka 2016.
Okay.
Yes.
Kwa mlikuwa mnakwenda mnapiga pale, afu mnatoka tena mnakwenda hatua nyingine.
Hivyo ukipata nauli nini na kujishikiza mbele hivyo vitu kama hivyo.
Okay.
Ndio.
Mpaka mmetoboa.
Tunashukuru Mungu.
Hii si mchezo hii. Sawa, kuelekea kwenye Serengeti Football Bonanza, ninyi mmekuwa tayari katika kuhamasisha hili bonanza, na ni bonanza maalum kabisa la Watanzania, ni bonanza ambalo linahusisha diaspora ambao wako nje ya nchi ya Tanzania. Kimsingi linahusisha michezo pamoja na burudani. Kuna jumla ya timu ambazo zinakwenda kushiriki katika hilo bonanza, na bonanza lenyewe litafanyika tarehe 8 na tarehe 9 The Hague katika nchi ya UHOLANZI kule.
Ni kweli.
Namna gani ninyi mnaeleza kama ni nafasi kubwa kwa Watanzania pengine juu ya ushiriki kwa bonanza kama hili?
Yani kama tulivyoongea awali, kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake katika kutangaza utalii wa ndani, na pia wana diaspora hizi juhudi wanazozifanya katika kuendelea kutangaza ni jambo kubwa sana kwao. Pongezi nyingi kwao kwa kuandaa jambo kama hili. Tumekuwa washiriki tu, sio kwenda kushiriki, tumekuwa pia sehemu ya hamasa.
Yeah, kabisa.
Ndio maana tumekuja na tutakuwa na kitu ambacho tutakiintroduce leo ambacho tumekiandaa kwa ajili ya Serengeti Football Bonanza. Kwa hiyo tumetaka tu tuwe tunahamasisha kwamba jamani, Watanzania tuna kitu kama hiki kinafanyika, hem, tuwaunge mkono mabalozi, watu wote waliokuwepo wapi wafanye kitu kama hiki katika kuamsha nchi yetu, pia kuitangaza kimataifa. Unaona? Kwa hiyo sio tu hata wale wa Uholanzi, kuna wengine ambao katika nchi nyingine huko pia wafanye kitu kama hiki kama walichofanya ndugu zetu wa diaspora waliokuwepo kule nchi za kule za Scandinavia. Pia waunge mkono katika jambo kama hili. Ni jambo kubwa kabisa la kulifanyia kwa ajili ya nchi yetu.
Yeah, kwa sababu mabalozi wanachukua nafasi kubwa sana pia katika maandalizi ya bonanza hili.
Sana. Sana sana, yani hilo
Sasa tusichape maneno mengi sana. Tusichape maneno mengi sana. Shukrani ziende kwa Mheshimiwa Rais, shukrani ziende kwa wizara husika, shukrani zifike pia kwa mabalozi kutoka katika nchi tofauti tofauti, Holland kule ambao ndio wenyeji wa bonanza hili, pamoja na nchi nyinginezo, Finland wamo,
kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli.
Kabisa.
Na kuna vilabu vipo.
Vipo.
Bano Umubano kutoka Holland pale ndio wenyeji.
Umubano FC kabisa. Wenyeji wetu.
Wako Serengeti
FF
wako Belgium Kilimanjaro FF kutoka Sweden.
kabisa. Yes.
Nimepata nafasi ya kusikia pia hata Uingereza na wenyewe watawasilisha timu pale.
Acha bwana.
Mambo ni mazito kweli kweli.
Ile jambo inazidi kuwa kubwa yani.
Uingereza wako pale, lakini kuna nchi jirani ambazo na zenyewe zimetoa timu kwa ajili ya ushiriki wa bonanza hili.
Wow.
Wako Burundi.
Tunatamani iwe hata kesho ndugu yangu.
Sasa uzuri ni kwamba mpo na wimbo maalum kabisa kuelekea katika bonanza hilo.
Yaani kweli.
Sivyo? Sasa hii tunaipiga, tuanze kuisikiliza kwanza, alafu ndio
Labda tutoe kionjo kidogo alafu baadaye tuigonge kwenye ile.
tutoe kionjo kwanza.
Na pia Sizia, wasikilizaji waelewe kwamba yani kama yupo karibu na simu yake janja, aweke YouTube yake pale Mjini FM, aone mambo yanayoendelea humu ndani.
Sawa. Ndio.
Yani sio tu wanaimba mziki wa kiasili, hata mavazi ni ya kiasili.
Waliovaa ni ya kiasili.
Yani jinsi wanavyoonekana ni asili tupu. So kama wewe hautaki kukosa uhondo, basi ingia YouTube, angalia nini kinaendelea. Utawakuta hawa jamaa. Na mimi Ngoso niko naburudika bana, nacheza.
Anakuona.
Sijinyimi. Kwa hiyo hebu ingia, sisi tuendelee kukula burudani hapa.
Sasa.
Sawa bana, huu ni wimbo maalum kabisa kuelekea kwenye Serengeti Football Bonanza, bonanza ambalo litakwenda kufanyika katika nchi ya UHOLANZI Septemba 8 na Septemba 9, The Hague pale, na 92.5 Mjini FM kupitia Sports Knockout. Nasi tutakuwemo katika hilo bonanza. Sawa, uwanja ni wenu jamani. Tuanze kujimwaya mwaya hapa na wimbo maalum wa utunzi.
Serengeti Football Bonanza, Serengeti Football Bonanza, Serengeti Football Bonanza, Serengeti Football Bonanza. Itawakutanisha Watanzania, itatangaza utalii wa ndani, itaimarisha umoja wetu na kuwaleta diaspora pamoja. Balozi wa Tanzania wa Sweden atakuwepo, balozi wa UHOLANZI naye atakuwepo, balozi wa Belgiji naye atakuwepo kwenye Serengeti Football Bonanza. Umubano FC kutoka UHOLANZI, Serengeti FC kutoka Ubelgiji, Kilimanjaro FF kutoka Sweden na WAMWIDUKA Bendi kutoka Tanzania. Ni wewe, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe tu. Serengeti Football Bonanza. Asante Mjini FM 92.5 kwa kusapoti Serengeti Football Bonanza. Oh. Mama Samia tunakunga mkono kwenye kuhamasisha utalii wa ndani. Wana diaspora wanakunga mkono kwenye kuhamasisha utalii wa ndani. Kula sasa. Serengeti Football Bonanza. Serengeti Football Bonanza. Serengeti Football Bonanza. Serengeti Football Bonanza.
Bana, bila shaka utakuwa umeipata hiyo Serengeti Football.